Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yako mengi ya kimichezo tunakwenda kuzungumza. Kubwa ni kuhusiana na klabu ya Simba kubanwa mbavu niseme kwa kauli hiyo, kwa maana ya kuzuiwa kwa klabu ya Simba kucheza bila mashabiki ndani ya dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo mojawapo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na kile ambacho CAF wamekiona kwamba Simba ilikiuka taratibu na kanuni za sheria za mpira wa miguu barani Afrika CAF. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia pumzi, niko salama. Sijui kwa upande wako.
Bwana, kwangu mimi niko sawia, niko sawa kabisa. Mambo yanakwenda, lakini kwa upande wako?
Mambo kama yalivyo. Kukicha tu, jambo la kwanza kumshukuru Mungu, masuala mengine ya kupata riziki Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua wapi ukapate riziki uweze kwenda kukizi mahitaji pale kwenye familia yako. Kwa mimi binafsi namshukuru Mungu.
Bwana Mnandi Junior, mmezuiwa tena na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuto kucheza na mashabiki kwa klabu yenu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Hii nadhani inajirudia tena mara baada katika mchezo ule dhidi ya Constantine hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Mlizuiwa vile vile katika mchezo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, mlikusanyika pale Mwembe Yanga, na hii leo tena tunapata taarifa kwamba mnazuiwa tena na shirikisho la mpira miguu barani Afrika. Bwana, kulikoni bwana Mnandi Junior?
Binafsi CAF kuna kitu wanakitafuta ndani ya Simba, na ukiona CAF wanakuwekea stop order, kuna kitu wamekiona mbele. Yaani labda wanahisi watatupunguza kasi kwenye hicho tunachokiendea, lakini naamini wao ndo wanatuongeza kasi kwenye kitu ambacho tunakiendea. Unajua barani Afrika kuna mambo mengi sana yalikuwa yanafanyika kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwamba dunia ni utandawazi, kila kitu kiganjani, tunafuatilia vitu vingi vinaonekana, vitu vingi vimepungua, na ndio maana ile kombe Waarabu walikuwa wanaongoza sana kulichukua kwa sababu wao walikuwa wanatumia figisu sana za nje ya uwanja kabla ndani ya uwanja. Lakini mwisho wa picha sasa hivi kila kitu kinaonekana, kwa hiyo vitu vingi vinakemewa kemewa kadri ya muda unavyozidi kwenda. Tulifungiwa kuingiza mashabiki mechi dhidi ya Constantine ambayo tuliangalia pale Mwembe Makundi, sawa, kwa sababu kwamba mechi dhidi ya Sfaxien baada wao kuvamia uwanja baada ya mechi kuisha, kuna rafsha zilitokea, na sisi ni wanadamu, hatujatolewa nyongo kama mitume. Huwezi kukubali mtu anakuletea dharau ndani ya nyumbani kwako. Kwa hiyo watu walitoka mchezoni wakafanya lile jambo, lakini mwisho wa siku likatugharimu tukakosa ule mchezo, lakini haina shida kwetu. Lakini ndio hii inakuja taarifa kwamba mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Gaborone United inawezekana pia tukaangalia nje ya Benjamin Mkapa. Mimi niseme kwetu hiyo ni kawaida, itatuuma kama mashabiki. Umeona bwana, tulihitaji kwenda kuisupport timu yetu kwenye mchezo huo tukiwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani, lakini haina shida. Mbona mchezo wa kwanza unacheza away? Tunaenda kule Gaborone, si Botswana. Sisi tuko hapo kwenye skrini zetu tukuangalia ule mchezo kule Botswana. Kwa hiyo haitotupunguzia kitu kuelekea mchezo huo. Zaidi wao wanatupunguzia sisi hasira, wanatuongezea hasira na jaziba kwenda kuwakanda goli nyingi hao Gaborone. Hao watakula goli nyingi sana msimu huu. Mimi nakuahidi, wasipokula goli 10 basi dozen watakula. Haijawahi kutokea kumfunga mtu dozen. Sisi tunampiga mtu dozen kwa kipindi hiki cha karibuni.
Manake ndani nje.
Sio ndani nje, mechi moja tu hao wanakula dozen. Ukiacha huo mchezo tunaenda kucheza away. Huwa hapa tu wanakula dozen. Huko sio wakijikanyaga kanyaga waweza kala chuma tatu, chuma mbili kwa sababu wako nyumbani kwao. Hamna wakijikanyaga basi wanaweza kala nne huko huko nyumbani kwao. Kama alivyokula Gambamane Swaziland. Alikula nne kwao pale pale afu akarusha ngumi. Sasa nao waache wajikanyage. Tunaweza kuongezea hasira hao CAF tukaenda kuwaumiza hao watoto. Kwa sababu mimi sijaona sababu ya kusema kwamba mchezo huo tusiingize mashabiki. Fujo Simba wamefanya mchezo gani mwingine ya kusababisha kwamba huo mchezo tusiingize mashabiki? Kwa hiyo Simba kashakuwa mkubwa. Simba kashakuwa tishio Afrika. Kwa hiyo Waarabu washaanza majungu, fitina na zihaka. Lakini sisi tuwaambie, sisi bado tuko imara na tumejipanga zaidi msimu huu kuliko msimu uliopita. Tunahitaji fainali ya klabu bingwa. Kwa hiyo hizo rafsha zinazoendelea labda zitatupumzisha sisi nguvu kwenda fainali msimu huu. Kanuni yetu, kauli mbiu yetu, ubaya ubwela season 2 iko pale pale. Simba anahitaji fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tumeshacheza shirikisho, bado Champions League. Kwa hiyo bwana Motsepe na huyo makamu wa rais wa CAF waliokuwepo hapo Morocco, fitina zenu tuliziona za msimu uliopita. Kutupeleka wapi? New Amani Zanzibar, na zilifanyika vitu vingi mpaka taa walitoa mule vyumbani. Wewe mgeni unawezaje kufungua balbu ukaweka balbu unayotaka wewe? Lakini hiyo yote sisi tumekubali. Tunaenda kwenye msimu mpya. Tufungieni mechi hiyo, na ikiwezekana mtufungie mechi zote zinazofuata. Sio hiyo tu, na zote zinazofuata mpaka za makundi, kwa sababu makundi tutaingia. Zote tufungie mashabiki kuingiza Benjamin Mkapa. Lakini sisi hao watu wenu wanaokuja hapa tunawashenyeta kama kawaida. Yaani hatumwachi mtu pale. Tunachokijua sisi wachezaji 11 kwa 11.
Wataingia kwenye pitch. Viongozi watakuwepo jukwaani pale. Benchi la ufundi litakuwepo nje hapa kusimamia mechi. Shughuli imeisha. Sisi yote anayokanyaga pale tunamshenyeta. Haijalishi Mwarabu, haijalishi kwa ukanda wetu kama sisi. Yoyote atakayokanyaga pale lazima ale manyoya. Pale ndo Lupaso. Pale ndo machinjioni. Sawa? Pale ndo jandoni. Wanaoingia jandoni ni wale wote waliopata suna. Kwa hiyo hakikisha ukikanyaga pale lazima utailiwe. Kwa hiyo sisi hizi rabsha zinazoendelea tuambie bwana CAF Patrick Motsepe, tulikuwa mtu wetu sana wewe. Tuko pamoja na wewe sana, lakini kwa vitu ambavyo unatuletea saa hizi kutubandikizia chuki. Sawa? Fitina. Sisi hatutokujibu. Sisi tutakujibu kwa vitendo. Hao watu wanaokuja hapa sisi tunawashenyeta. Hatumwachi hata mmoja. Siona sababu ya kutuambia sisi tusende kuangalia mechi pa. Tumefanya fujo gani? Mbona hao Waarabu kwao wamewasha vitochi kule? Na kati vitochi vimekatazwa. Hawakuacha vitochi kwao kule. Mbona hawajachukuliwa hatua yoyote? Kwa nini iwe sisi? Sasa sisi tuseme kwamba ukilikoroga sisi tutalinywa. Hatuliachi. Wewe likoroge, sisi tunalinywa wenyewe. Sisi tuogope eti kutokuingiza mashabiki pale ndio itatutolea sisi mchezoni tukose kupata matokeo. Tunashinda mechi zote. Labda tuambie wachezaji wasiingie. Ziingie jezi tu. Ndio hiyo fitina itawezekana. Lakini kama wataingia mule, kina Elie Mpanzu, Kibisawala, kina Joshua Mutale, kina Alassane Kante, Nabii Kamala, Black Lion ndani. Eti Suleiman Mwalimu mzee wa kufundisha watoto form 6 na chuo kikuu ndani. Wewe unatoboa vipi? Washajua msimu huu tuna wachezaji watatu kombe la mabara. Wanajua Simba hawa wanataka kombe la Afrika. Kwa hiyo waanze kutupunguza kasi mapema, mashabiki tutumie moyo ili tusisupport timu yetu. Sisi tutaisupport timu yetu. Sisi tunahakikisha tunapata matokeo. Kama Constantine kala chuma mbili, no mashabiki. Huyo nani huyo? Kwa hiyo wewe walete, wageni walete hapa watoboi.
Ah bwana.
Wageni waje hapa watoboi.
Kwa hiyo Mnandi, una uhakika wa kupata matokeo Benjamin Mkapa, Simba ikicheza dhidi ya Gaborone bila mashabiki kama ambavyo ilitokea kwa Constantine?
Sio Gaborone tu, yeye Motsepe achukue na wajumbe wake wote na makamu mwenyekiti wake wote wale, si wako wanne si wangapi, walete timu yao kwa Mkapa na tuwaache.
Ah?
Sio Gaborone tu, yeye Motsepe na jopo lake wote viongozi wa CAF waje pale kwa Mkapa, hawatoboi. Sisi njama zao tushazijua. Sawa, lakini sisi tutawajibu kwa vitendo. Sababu kama ukisema mchezo wa fainali ndio uliosababisha kwamba wao watupige lungu, sisi tusingize mashabiki, walichokifanya wale LC Berkane kilikuwa si jambo sahihi. Wamemaliza mechi, wameenda vyumbani, waamuzi wamefuata nini kwenye vyumba vya timu ya RS Berkane? Na kati wale wana chumba chao maalum.
Kumbe ugomvi wote huu ni kwa sababu ya vurugu zilizotokea wakati wa fainali.
Ya, na ndio sababu ya kusema mechi hii tusiingize mashabiki. Labda kuna watu labda pengine washindwa kujua nini sababu. Sababu mimi ninachoamini itakuwa mechi hiyo. Kuna mechi gani nyingine tumecheza kimataifa zaidi ya mechi hiyo? Na ndio mechi ya mwisho. Kuna mechi mashabiki walivamia uwanja? Ipo. Ile inasemekana kwamba tumefanya fujo, wao walivamia uwanja, benchi zima la ufundi. Sawa, ulikuwa utaratibu wa wapi? Kwa nini wamepigwa faini wao na sisi tumepigwa faini? Tumelipa viti, tumelipa vilivyong'oka, deni la kafu, lakini pia tumeangalia mashabiki mpira nje pale, tumeenda Mwembe Makundi. Haya, hiyo ya leo inakujaje? Sasa sio mechi hiyo tu, mechi zote sisi tuko tayari tusiingize mashabiki. Tutalipa tiketi, lakini tunaenda kuangalia sehemu yenye viwanja vya wazi.
Kwa hiyo mnataka mnunue tiketi na uwanjani hamwendi.
Tiketi tutanunua na uwanjani hatuendi, tunaenda kuangalia kwenye viwanja vilivyo karibu.
Hebu rudia tena kwa sauti kubwa bwana Mnandi Junior,
Tiketi zitangazwe, tutakata mpaka platinum iwepo. Sawa, tutaenda kukaa sehemu maalum kama tuko pale pale tu.
ili klabu isikose mapato.
Kwa sababu tusipokwenda maana klabu itakosa mapato. Na sisi tunahitaji kupata mapato kupitia mechi hizi. Tunapataje mapato? Kwa hiyo tiketi zitangazwe, mechi zinazobaki zote za makundi tusiingie wanavyotaka wao, afu sisi tunaenda sehemu maalum na hela itaingia kwenye klabu yetu. Kwa sababu sisi kuingiza hela sio mpaka twende uwanjani.
Ndio.
Tumenunua jezi, tumeenda uwanjani, hela haijaingia. Eti jezi tumenunua, tajiri alipewa kazi ya jezi, hela yake imerudi. Sasa hizi anatoa bonus. Je, hela yake singerudi angetoa bonus? Eti umesikia upande wa pili huko? Sponsor wa jezi katoa bonus. Umemsikia? Kashapata hasara, mzigo umedoda, anatoa bonus, anatoa wapi? Akati mzigo hata nusu hasara haijarudi. Bonus anatoa wapi?
Kwa hiyo bonus imetolewa.
Bonus imetolewa, ile ni jeuri kwamba wana Simba wamepiga hela.
Hiyo bonus inasemaje hiyo?
Bonus milioni ngapi unajua? Milioni 110. Bonus hiyo. Kwa Mwamba Jeruti. Unajua kwa nini kaweka 110?
Kama
Milioni 10 clean sheet kwa goalkeeper. Hiyo yake hiyo. Sawa, milioni 100 Timu ikipata matokeo kwenye mchezo wa ngao yote wanaogelea hiyo. Alafu ukiangalia huku upande wa pili kuna 300 na kitu imewekwa. Jumla kuna zaidi ya milioni 500 imewekwa. Bonus kuelekea mchezo wa kesho wa dabi. Usifanye masiala.